Mtu mwenye hekima anamalizia kwa kusema, lakini wakati na bahati huwapata wote kwa pamoja. Lakini wakati na bahati huwapata wote. Wakati na bahati huwapata wote. Nikwambie tu, unao wakati na unao bahati. Kila mtu ana bahati na kila mtu ana wakati. Sasa changamoto inakuja hapa. Bahati ni kitu ambacho hujui kinakuja wakati gani, hujui kinakuja saa ngapi, si ndio? Lakini wakati tunao muda wote. Ehe. Kila mtu, Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ni mwaminifu sana. Alimpa kila mtu muda unaolingana. Yaani usije ukafikiria kwamba tajiri fulani ana muda mrefu sana, mimi nina muda mfupi, ndio maana yeye ana hatua kubwa kwenye maisha yake, alafu mimi niko mbali. Muda wote tunao. Halo? Lakini pia bahati, kila mtu ana bahati yake. Shida ni kwamba hujui inakuja saa ngapi. Lakini pia nikwambie kitu kingine cha ajabu. Bahati huwa inakuja na inafanya kazi vizuri kwa yule aliyejiandaa. Kama unapata bahati na hujajiandaa, ndugu yangu, hiyo bahati ni sawa na bure tu. Kuna watu walishika fedha nyingi tukajua hawa watu ndio wametoka kwenye maisha. Hawa watu ndio imeisha hiyo yani. Hawa watu ndio tutakuwa tunawaona mbali, tutakuwa tunawapungia mbali kwenye ndege. Lakini wamepata fedha, wametumia tu wiki mbili, miezi miwili, miaka miwili, alafu wamerudi chini tena, wamekuwa chini kuliko sisi. Hello? Wamepata lakini wameitumia vibaya. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba una wakati, una bahati, lakini moja ya kitu ambacho unatakiwa kuwekeza kwacho ni wakati na sio bahati. Kama bahati itakuja, tunamshukuru Mungu pamoja, tutatoa na shuhuda, lakini tunawekeza kwenye wakati. Na bahati ikija ikakukuta umewekeza kwenye wakati, ikakukuta unapambana na muda, ikakukuta unapigana na muda wako, hii bahati inaweza ikafanya vizuri sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo wakati na bahati ni vitu viwili, lakini kama utakuwa umekaa vizuri kwenye wakati, bahati inaweza ikafanya vizuri sana.